Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Na magoli yote yalikuwa bomba na Simba magoli kama unavyojua, goli la kwanza lilifungwa na Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka huyu ambaye alipiga goli mnamo dakika 33 ya mchezo huko South. Lakini goli la Chama kama kawaida ni kama lile lile goli aliloweza kuwafunga Nkana FC wa Zambia katika ile hatua ya makundi kama unavyokumbuka, kuelekea hatua ya robo finali ya CAF, kuelekea hatua ya makundi ya CAF Champions League. Kama unakumbuka, hadi Baraka Mpenja alishindwa kulizungumzia lile goli na kiasi kwamba kuweza kuitisha kwamba atatafuta kanuni za FIFA aelezewe, je, goli kama lile linakubalika? Leo mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ameweza kurudia maajabu yake na hivyo kulipiga hilo goli mnamo dakika ya 33 ya mchezo. Ishu ilikuwa hivi, ni kwamba pasi ilianza kutoka katika kiungo Msudani wa ambaye amesajiliwa na Simba kutoka katika timu ya El Hilal ya Sudani kule. Pasi ilipotoka kule ikaenda kwa mchezaji ambaye kiukweli msimu huu inaonekana kabisa kwamba akawa miongoni mwa wachezaji wazuri. Hapa tunazungumzia sio mwingine ni yule Mbrazili Gerson Fraga Vieira ambaye alipewa pasi na Msudani yule, pasi ya pili ikamfikia yeye na pasi ya tatu ikaenda kwa Clatous Chota Chama, huku akiwa hajaliangalia goli, alipiga goli la kisigino ambalo kiukweli liliweza kuwainua mashabiki ambao walikuwa wanashuhudia mechi iliyopigwa katika mtaa wa Soweto ambao ni mtaa maarufu sana, ambao kuna miongoni mwa viwanja vizuri, viwanja vikubwa vya soka vinavyoweza kufanya makubwa katika bara la Afrika. Simba leo imeamua kuonesha kile ambacho mashabiki wake wanakitaka na Simba imefanya mazuri msimu huu. Tutarajie makubwa kutoka kwa wachezaji hawa, na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama tunaamini msimu huu atafanya yale ambayo kiukweli wengi hawakutarajia kuyafanya, kwani
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.